Miongoni mwa ripoti tulizokuandalia mchana huu ni pamoja na Urusi kuzidisha mashambulizi yake nchini Ukraine na waasi wa ADF waendeleza hujuma katika mikoa ya Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hali ya uhuru wa vyombo vya habari ikoje nchini Tanzania tangu Rais Samia Suluhu Hassan achukue madaraka kamili?
Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja uliopita tumeona mabadiliko na yanaweza yakabainika kabisa katika headline, katika vichwa vya habari vinavyotumika, katika aina ya habari zinazoandikwa.
Tunathamini maoni yako, tuandikie ujumbe kupitia ukurasa wetu wa Facebook na Instagram, nasi tutausoma ujumbe wako hewani. Tafuta DW Kiswahili. Uchambuzi wetu unaanzia mjini Kiev nchini Ukraine. Urusi imezidisha mashambulizi yake nchini Ukraine huku maroketi kadhaa yakiripotiwa katika eneo moja la makazi la mji mkuu Kiev usiku wa kuamkia leo. Jacob Safari ametukusanyia yaliyojiri katika mzozo huo wa Urusi na Ukraine.
Mkuu wa eneo la Kiev Oleksiy Kuleba amesema mashambulizi yameongezeka katika mji wa Bucha ulioko kaskazini magharibi mwa mji huo mkuu, huku akidai wanajeshi wa Urusi wanajaribu kukata njia za usafiri za kutoka na kuingia Kiev wakati wanapojiandaa kufanya mashambulizi makubwa na kuuteka mji huo. Kuleba anasema miji 12 inayozunguka Kiev haina huduma za maji na sita kati ya hiyo haina nguvu za umeme. Wakati huo huo, mshauri wa wizara ya usalama wa ndani wa Ukraine Anton Gerashchenko amesema kamanda wa nne wa Urusi ameuawa katika vita hivyo vinavyoendelea. Lakini licha ya mwendelezo wa uvamizi wa mji wa Mariupol, Ukraine inasema kwamba kuna fursa ya mwafaka kupatikana katika mazungumzo na Urusi. Huyu hapa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky.
І працювати кожному на своєму місці, кожному, в тому числі нашим представникам, нашій делегації в переговорах з Російською Федерацією.
Mikutano inaendelea na naarifiwa majadiliano yanatia moyo, ila muda bado unahitajika ili maamuzi yatakayotolewa yawe kwa ajili ya nia nzuri ya Ukraine.
Це важливо, проте ще необхідний час, щоб рішення були в інтересах саме України.
Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov naye amedai mazungumzo hayo si rahisi, ila kuna matumaini ya maelewano kupatikana. Mazungumzo hayo yanaendelea wakati ambapo rais wa Ukraine Zelensky anatarajiwa kulihutubia bunge la Marekani Congress leo kupitia njia ya video, hiyo ikiwa ni hotuba ya pili ya aina hiyo kutolewa na rais huyo katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Baada ya hotuba hiyo, Rais Joe Biden anatarajiwa kutangaza msaada wa ziada wa usalama kwa Ukraine wa dola milioni 800. Hapo jana Zelensky aliwahutubia viongozi wa Ulaya waliokuwa wamekusanyika London na kusema kuwa amefahamu kuwa muungano wa kujihami wa NATO hauna nia ya kuikubali Ukraine kujiunga nao, huku akiendelea kutoa mwito kwa muungano huo wa kutaka anga yake kufungwa. Zelensky aliyesema haya huku kansela wa Ujerumani Olaf Scholz akiutahadharisha muungano wa NATO dhidi ya kukabiliana moja kwa moja kijeshi na Urusi. Huku hayo yakijiri, Ufaransa kupitia waziri wake wa mambo ya nje Jean-Yves Le Drian imetaka kulindwa kwa waandishi wa habari wanaoripoti kuhusu mzozo huo nchini Ukraine. Kauli hii ya Le Drian imekuja wakati ambapo mwandishi wa televisheni ya serikali ya kitaifa ya Urusi aliyekuwa amekamatwa baada ya kukatisha kipindi cha habari katika televisheni moja nchini humo kwa kupinga vita vinavyoendelea Ukraine kutozwa faini na kuachiwa huru. Mwandishi huyo Marina Ovsyannikova ambaye anafanya kazi katika televisheni ya Channel One aliingia studio hapo juzi Jumatatu akiwa amebeba bango lililokuwa na maandishi "Sitisha vita, musiamini propaganda, wanawadanganya hapa."
Na bado tukituama kuko huko nchini Ukraine, hakuna mtu anayejua Urusi iko karibu kiasi gani kutumia silaha za kemikali au nyuklia katika mashambulizi yake nchini Ukraine, mashambulizi ambayo yanaweza kuivuruga mipaka. Terry Schultz anaangalia iwapo mtazamo wa jumuiya ya kujihami ya NATO kuhusu usalama utabadilika. Msomaji studioni ni Grace Kabogo.
Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anataka uchunguzi wa kimataifa kuhusu madai ya serikali yake kwamba Ukraine inatengeneza silaha za kemikali. Siyo jambo lisilotarajiwa. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg siku ya Jumanne alitumia lugha kali katika mkutano na waandishi habari katika kushughulikia kile alichokiita madai ya kipuuzi ya Urusi.
Stoltenberg alisema wameiona Urusi inaishutumu Ukraine na pia washirika wa NATO kwa kutengeneza silaha za kemikali na huo ni uongo mtupu. Amesema hali hiyo inawafanya wawe na wasiwasi kidogo juu ya uwezekano kwamba Urusi inapanga kufanya hivyo. Siku ya Jumapili, Stoltenberg aliliambia gazeti la Ujerumani Welt am Sonntag kwamba mashambulizi ya kutumia silaha za kemikali itakuwa uhalifu wa kivita. Je, hilo linatosha kuishawishi NATO kuingilia kati? Rais wa Poland Andrzej Duda ameizungumzia changamoto hiyo waziwazi. Machi 13, Duda aliliambia shirika la utangazaji la Uingereza BBC kwamba iwapo rais wa Urusi Vladimir Putin atatumia silaha zozote za maangamizi makubwa, basi kutakuwa na haja ya kubadilika. Duda anasema kwa uhakika NATO na viongozi wake wakiongozwa na Marekani watalazimika kukaa chini na kufikiria kwa umakini nini cha kufanya, kwa sababu itaanza kuwa hatari. Alipoulizwa na DW siku ya Jumanne iwapo hatua kama hiyo inaweza kuubadilisha msimamo wa NATO, Stoltenberg alisema rais wa Marekani na washirika wengine pia wameweka wazi kwamba iwapo Urusi itatumia silaha za kemikali itawajibika kwa kiasi kikubwa. Mbali na matumizi ya silaha za kemikali, hofu inaongezeka kwamba Urusi inaweza kutumia silaha za nyuklia au kusababisha ajali ya miale ya nyuklia katika mojawapo ya vinu vinne vya kutengeneza nishati ya nyuklia nchini Ukraine, kikiwemo kinu kikubwa kabisa barani Ulaya cha Zaporizhzhia ambacho kilikuwa eneo la mapambano mwanzoni mwa uvamizi wa Urusi. Siku ya Jumatatu, kampuni ya nishati ya nyuklia ya Ukraine Energoatom ilitangaza kuwa vikosi vya Urusi vimechukua hatari kama hiyo kwa kufyatua risasi katika kinu cha nyuklia. Kiwango cha juu cha kutokuwa na uhakika na hali tete kilisababisha kundi la wataalamu wa kimataifa na watunga sera wa zamani, akiwemo aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Igor Ivanov, kutoa taarifa ya pamoja na kuonya kuhusu uwezekano wa matokeo mabaya, huku kila kiongozi wa dunia anayezungumza na Rais Putin akiwa amehitimisha kwamba kiongozi huyo wa Urusi hana mpango wa kusitisha vita. Swali linabaki kuhusu jinsi NATO itakavyojibu kitisho kinachoongezeka cha matumizi ya silaha ambazo zinaweza kuangamiza ndani na nje ya Ukraine. Ian Bond, mkurugenzi wa sera za kigeni katika kituo cha mageuzi ya Ulaya, ameiambia DW kwa kuzingatia maneno ya Stoltenberg, kuna uwezekano kuwa Warusi wanafanya mambo ambayo yanaonyesha kuwa wanajiandaa kuanzisha aina hiyo ya mashambulizi. Veronika Vichova, naibu mkurugenzi wa kituo cha maadili cha Ulaya kuhusu sera ya usalama chenye makao yake mjini Prague, ameiambia DW kuwa hakubaliani na mkakati huo, sio utekelezaji wake, bali mawasiliano yake. Anasema anaamini kuwa NATO inapaswa kukiri wazi kwamba kuna uwezekano wa kutumia silaha zozote za maangamizi makubwa, sio tu kwa Ukraine lakini kwa washirika wake pia.
Asante Grace Kabogo kwa ripoti hiyo. Kwingineko, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi Filippo Grandi amewaambia Waafghani kwamba hawajasahaulika licha ya ulimwengu kushuhudia vita vinavyoendelea nchini Ukraine vinavyosababisha mgogoro wa kibinadamu barani Ulaya. Saumu Mwasimba na maelezo.
Filippo Grandi ametoa ujumbe ambao Waafghanistani wengi ndio walioutaka kuusikia hivi sasa. Mkuu huyo wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi amesema licha ya vita vya Urusi nchini Ukraine kushuhudiwa na kusababisha mgogoro mkubwa wa kibinadamu barani Ulaya ambao haujawahi kuonekana tangu kumalizika vita vya pili vya dunia, bado Waafghanistan hawajasahaulika. Ni ujumbe ambao Waafghanistan waliuhitaji sana katika wakati ambapo wanataka uthabiti wa nchi yao ambayo imezidi kutumbukia kwenye umasikini baada ya kundi la Taliban kutoa madaraka mnamo mwezi Agosti. Kamishna mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi amesema hatua zinapigwa.
I think
Nafikiri naweza kusema kwamba hatua zimepigwa, lakini ikiwa hatua hizo zimeanza kuonekana matokeo yake ndani ya nchi, nafikiri ni mapema mno kusema. Kuna mgogoro mkubwa hapa wa kibinadamu, mateso ni mengi, njaa na matatizo makubwa ambayo yanahitaji muda mwingi kabla ya sera nzuri kuanza kufanya kazi.
have an effect.
Katika mahojiano yaliyofanyiwa na shirika la habari la Associated Press, Grandi amesema baadhi ya watu wanashangaa kipindi ilichofanyika ziara hiyo, lakini akasema hata wakati ambapo macho ya ulimwengu yameelekezwa kwingine, mgogoro wa Afghanistan ni mkubwa sana. Ni mwaka jana tu ambapo ulimwengu ulikuwa ukitazama nchi hiyo, namna vijana wa kiume wa Kiafghanistan wakiparamia ndege ya Marekani iliyokuwa ikiondoka kupata fursa ya kuikimbia nchi yao, baadhi wakianguka na kufariki. Hivi sasa jumuiya ya kimataifa inatazama namna ambavyo wimbi la wakimbizi linamiminika kutoka nchini Ukraine. Grandi anasema.
I do hope that
Nataraji kwamba jumuiya ya kimataifa itaziona hatua zilizopigwa sasa na nia njema iliyopo, kwa sababu wanatakiwa pia kuchukua hatua kuelekea kundi la Taliban. Bila hivyo, hii nia njema haitokuwa na tija.
These intentions will not materialize.
Grandi alikutana na viongozi wa Taliban na alipangiwa kusafiri katika mikoa ya Kandahar ulioko kusini na Nangarhar ulioko mashariki mwa nchi hiyo kabla ya kuondoka kesho Alhamisi. Alikiri kwamba ameona hatua zimepigwa tangu ziara yake ya mwisho iliyofanyika mwezi Septemba. Amesema viongozi wa Taliban wanaanzisha mifumo na kujenga mikakati kuhusu namna ya kuyakabili masuala muhimu, wakati kundi hilo likibadili mwelekeo wake wa vita na kujielekeza katika uongozi na kuendesha masuala ya kila siku ya kiserikali.